Mama mtu. Mimi nimelizika leo mambo gudi gudi babu. Sema nini? Zuia hata hii buku mbili ili upate manauli na hela fulani hivi ya usafi usafi, si unajua tena.
2000? Hivi kaka wewe umenichukuliaje? Umenionaje labda? Mimi ni 2000 kweli?
Oya we sister we, usitaki kuletea mbanga hizo ujue. Mimi sitaki zesheni kabisa. Kaulize vipara wenzio huko. Mimi wanapita free, mimi ni blue, kila barabara anapita free. We nimekuzingatia buku mbili afu hata kuletea zesheni. Oya we, usinichanganye ujue.
Lakini kaka hiyo sio haki. Ndani huko tumefanya kazi kubwa sana. Mmejituma kwa ajili yako ili ufurahi. Halafu unanipa 2000. Nikajua labda hata utanipa 10,000. Ndio 2000.
Oya silence, silence. Usitaki kunichanganya ujue, usitaki kunichanganya kabisa. Oya, mimi nimekuzingatia hiyo buku mbili, najua kabisa wewe ile understanding. Alafu nimekuzingatia mimi, nimekuona ile makini, alafu hata kunichanganya akili. Oya we, usinichanganye ujue. Hiyo buku mbili hiyo wenzako hawana kule. Kuna vipara wanatafuta buku mbili na hawaipati ujue. Alafu mimi nimekuzingatia, najua wewe ile itikadi sijui nini 45. Lakini nini wewe unataka kuniletea tena mbanga nyingine hapa, mimi sielewi. Wewe nenda, mimi nikiingia road bishe zangu zikikaa sawa, nakuja jioni pale na kuopoa, alafu nakuzingatia ile fresh yani, si unajua. Nitakawahi mama mtu, sio hivyo.
Zama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama unanipenda kwa dhati au sijajua.
Oya, na usiopoe kichwa chochote huko ni ujue. Mimi naibuka hapo jioni. Maandazi.
Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Mwenye bahati habahatiki, na kisichoriziki siku zote huwa hakiliki. Huwezi kuamini, hata yule nidhani kuwa ananipenda kwa sasa na mpenzi mwingine, namaanisha naye.
Ina maana hata yeye ana mpenzi mwingine.
Ndio. Tena kibaya zaidi ni rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu kabisa, Joseph.
Lakini pia hata Asnati naye amepoteza matumaini kabisa kwa John. Amekataa kabisa. Mpaka sasa tunapozungumza yuko mwenyewe. Nafikiri huu ndio wakati wa wewe kuchukua nafasi kwa Asnati, umfanye awe wako.
Sidhani kama ni wakati wa mimi kuendelea kufikiria au kumwaza Asnati tena. Nahitaji kupumzika.
Inawezekana unasema kweli. Haya mapenzi ya sasa yamekuwa ni maumivu kwa kila mmoja wetu. Kila mtu amekuwa na maumivu kwenye haya mapenzi. Hata sielewi ni kwa nini. Nafikiri haya mapenzi tusiyape nafasi katika mioyo yetu.
Uko sahihi kabisa. Okay. Nilipita mara moja tu. Kwa hiyo ngoja nikuache. Tutaona.
Sawa. Mimi nashukuru.
Muda mwingi na thamani haionekani. Hisia zangu elele, yeah. Hisia zangu elele, hisia zangu, hisia, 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 hisia.
Shemlangu mimi huyo umewaka mwenyewe. Mtoto naksh naksh, unajua kupendeza. Mama, kwanza una mvuto. Ah.
Hivi nyie mashemeji, unafiki mtaacha lini? Yaani unanisifia, utafikiri hujui kilichotokea.
Hata kama bila shaka ndugu yangu aliacha tunda tamu sana.
Unavyolisifia sasa, utafikiri umelionja vile.
Sio kulionja tu, sikupata nafasi ya kulionja. Kama ningepata nafasi, ningeliosha ndo nilionje.
Je, ukipata hiyo fursa utaitumia?
Shem, uko serious? Taichapa ujue ni kitambo.
Kama una 10,000 tu, tuondoke
Unamaanisha?
kabisa,
Okay, sawa, sio 10,000. Nitakuongeza nyingine, itakuwa 20.
tuondoke.
Sawa.
Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Ah, ah,
Oya we vipi babu?
Labda nikuulize wewe. Wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Oya, unaniuliza mimi ni nani? Mimi nimekuja kwa kipara changu hapa. Nashangaa natafuta kipara nakuja kukukuta na wewe mwanaume au na wewe kipara mani. Kwa sababu wanaume wa siku hizi hey, wana left. Wana left kinyama.
Kipara ndo nini? Labda umechanganya njia brother. Hapa anaishi Asnati, sio Kipara.
Asnati. Asnati nani yako? Oya, huyu kipara anajiuza babu. Huyu ni chaote. Kila mtu anapakua hapa. Ukiwa na buku buku mbili unajipakulia. Sasa wewe unaanza kuniambia huyu anaishi Asnati, sijui anaishi mke wangu. Oya we usinichanganye babu. Tena usinichanganye kabisa.
Unajua nikikutazama kwa muonekano wako tu unaonekana kama kibaka. Au ni mwizi?
Unasemaje? Mimi mwizi? Oya, unafakisha mchongo au sio? Oya, jikatae. Jikatae babu. Oya, mimi nimevurugwa mwanangu. Nishakwambia mimi nimerogwa mwanangu. Oya, jikatae.
na anawake wabaya, utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Jikatae babu, oya jikatae babu. Usinichanganye babu. Oya, mimi nishachanganywa. Nyie ndio mnatoka kwa wake zenu huko. Alafu mnakuja kutuharibia kwa vipara vyetu. Oya, oya usinichanganye ujue. Maandazi.
Hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Ah, ah, hisia zangu, ah, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda unipendi, eti
Mimi sina hiyo hela.
Naomba hela yangu. Sitaki uswahili wako kabisa. Tumekubaliana tumetoka huko, uje unipe hela yangu. Kwa hiyo sihitaji. Sihitaji tugombane hapa kwako, nionekane mimi Mswahili. Naomba hela yangu.
Mimi sina hiyo hela. Kwanza sikujua kama unafanya hizi biashara. Kweli nikajua unanitania.
Oya. Mimi ni chizi, mimi mwenzio umechanganikiwa. Yaani mimi natoka Mbagala huko kwenye maji machafu. Kwa hiyo usiletee wewe ujinga wako. Mimi sikopeshagi biashara, sijui unaelewa. Wewe umeniambia hapana kuja unanipa 20,000, nipe niondoke zangu. Mambo ya kuniambia sijui nini, oh sijui sina, huna mimi inanihusu.
Okay basi sio kila mtu mpaka ajue huu mtaa sasa. Na tunajaza.
Kama hutaki kila mtu ajue, nipe hela. Nisikilize nikwambie. Mimi ni chizi. Nitaingia huko ndani kwako, nitachukua chochote, nitaondoka nacho. Nipe hela yangu niondoke na kuacha.
Sasa kwa saizi sina hela, basi fanya kama umenikopea. Mimi nikipata nakurejeshea hela yako.
Wewe. Hivi unajielewa kweli? Yaani mimi nikukopeshe? Nani kakwambia mimi nakopesha? Eh?
Okay, nipatie risiti. Nipatie risiti. Au nenda kanishtaki siku kwa wagambo, nani kanishtaki huko.
Risiti?
Kazi yako haina walali mahali popote pale. Kanishtaki basi waje nikamate. Nipatie risiti.
Sasa hapo risiti inahusiana nini? Kwani sisi tumekubaliana risiti kule tulikotoka?
Kanishtaki basi. Ondoka, kanishtaki.
Sasa si unipe?
Kanitia wagambo sini wanikamate. Kanishtaki. Sisi tumefanya tumenunua watu wangapi huko wenye ladha tofauti tena kwa bei ndogo.
Basi sawa. Mimi naomba tu unipe ile 10,000 tu nilokuambia. 20,000 wewe achana, nipe tu 10,000 niondoke.
Wewe ondoka bwana.
Lakini mbona unakuwa hivyo wewe?
Ondoka bwana. Kwa maajabu gani?